Karibu mtazamaji wa Sessan Media katika kipindi cha Mentalactive. Leo tunajua ni weekend, tayari watu mpo majumbani, mmetulia, mnatutazama kupitia skrini yako ya mkononi, nikiwa namaanisha smartphone. Leo nipo na mgeni wangu kwenye kipindi hiki, Madam. Hello.
Mambo.
Kwema?
Kwema, habari yako?
Shwari bana. Naona leo nimepata nafasi ya kukutembelea hapa nyumbani. Naona mambo sio mabaya, hali ya hewa, upepo na
Ndiyo, of course hali ya hewa inaruhusu na mazingira yako vizuri. Karibu sana nyumbani.
Nashukuru. Kwanza mimi ningependa kujua siku hii leo naona kuna vitu hapa, yani sielewi elewi, ila nataka tufahamu zaidi, lakini pia kwa anayetutazama afahamu zaidi kuhusiana na swala zima la BF Suma. Tunapozungumzia kwanza BF Suma tunamaanisha nini?
Okay, tunapozungumzia BF Suma ni kampuni. BF Suma ni kampuni ambayo inajishughulisha na masuala ya uzalishaji na utengenezaji wa bidhaa. Wanazalisha bidhaa lakini pia kwa wenye uhitaji wa hivyo bidhaa wanavifikisha.
Naam, tusalie hapo. BF Suma ni kampuni inayojihusisha na kutengeneza bidhaa.
Ndiyo,
Bidhaa hapa tunaona kuna bidhaa zipo tofauti tofauti.
ndiyo,
Mtazamaji pia angependa kufahamu baadhi ya hizo bidhaa ambazo zinatoka BF Suma ni ipi na ipi, pengine labda kwa majina, ili mtazamaji aweze kuelewa kabla hatujaendelea zaidi.
ndiyo. Okay. Lakini kwanza ni kuombe kabla hatujaendelea nikufafanulie kwamba kirefu cha BF Suma ni nini.
Yes.
BF Suma ni Bright Future Superior Unique Manufacturer of America.
Hebu turudie hapo.
Hapo Future
Right Future
Superior Unique Manufacturer of America.
Superior Unique Manufacture of America.
Ndiyo. Yaani hii ni kampuni yetu ni unique sana.
Oh yeah. Ipo nje ya nchi kidogo, au msimamizi anaweza kaa ipo nje ya nchi kwa sababu ishasikia Future America na yeah.
Ndiyo, makao makuu yako huko, lakini pia mikoani tuna ofisi. Kwa mfano hapa Arusha, ofisi zetu zipo Kaloleni, Kondo Hotel pale. Sasa nije moja kwa moja kwenye bidhaa zetu. Leo hapa tuanze na sabuni. Tuna sabuni. Hii ni sabuni ambayo matumizi yake ni kuogea. Inaweza kusaidia kutoa chunusi, harara, mabaka mabaka, michirizi kwenye ngozi na ngozi yako ikabaki kuwa na muonekano mzuri na wa kuvutia.
Tusalie hapo hapo kwenye sabuni.
Ndio.
Sabuni hiyo naona hapo pembeni kidogo kuna maua, kuna asali kwenye box letu hilo. Mpaka hii sabuni inakamilika, ni product gani zinatumika kutengeneza hiyo sabuni?
Hapa product inayotumika kuna asali, lakini pia haya maua unayoona ni maua ya alizeti. Si unaona eh? Asali imetumika kutengenezea hii sabuni. Jina lake ni Anatic Soap.
Asali Anatic soap.
Ndio.
Kuna baadhi ya sabuni mtu akitumia anakuambia inakuwa na harufu nzuri, inakuwa na harufu fulani. Vipi tukisema tuipe sifa hii sabuni?
Mi mwenyewe ndio, niangalie mi nilivyo.
Okay.
Mi natumia hiyo sabuni. Harufu yake ni nzuri, hautojutia.
Unatakiwa kutumia kuoga kwa muda gani? Asubuhi, mchana au jioni, au muda wowote unaweza kutumia?
Muda wote, muda wote.
Inapatikana kwa shilingi ngapi?
Hii sabuni 10,000 tu.
Shilingi 10,000.
Ndio.
Hamjawahi kufikiria labda kushusha bei kidogo kwa 10,000, kwa sababu kuna mtu anatamani kutumia sabuni ya BF Suma alafu bei inakuwa juu kidogo.
Ndio.
Hamjawahi kufikiria kutengeneza labda ya shilingi 5,000, 2,500 na nyingine?
Of course, kwa ukiongea na distributor ama agent wa BF Suma anaweza akakupunguzia. Kwa sababu si 10,000 ni bei ya kawaida, ila bei ya mwanachama ni 4,600.
4,600.
Ehe, ila
Kwa maana kwamba kwa wale wanaotaka, na nimezungumzia kwa wale wanaotaka rejareja, sio kwa wale wa bei ya jumla.
ndiyo wanaotaka rejareja inaweza ikawa 10,000, wapo wanaouza kwa 15,000. Uko mtaani. Lakini kama wewe unahitaji unaweza ukaongea na distributor wa BF Suma mkamalizana.
Maana popote pale ulipo mzigo unakufikia.
Popote ulipo mzigo unakufikia.
Okay.
Usafiri juu yetu.
Na mtazamaji, mimi nazidi kula upepo mzuri kwa madam wanamuita Madam Jack, you know? Jacqueline, oh yeah, unafanana na jina lako.
Yes, jina langu ni Jack. Yes.
Oh yeah, tusalie hapa hapa. Tunaona hapa kuna product inaitwa
Femicare.
Femicare.
Ndiyo.
Hii hapa kazi yake ni nini?
Hii hapa Femicare, lakini pia imeandikwa Femina Clinics.
Yes.
Hii hapa ni bidhaa ambayo inatumika kutibu UTI, fungus sugu, harufu mbaya ukeni. Kuna wale wenye tatizo la PID, ni hii bidhaa. Lakini pia kuna wale ambao wanakuaga na wakiwa kwenye wanashiriki labda tuseme tendo la ndoa, wanapata maumivu. Hii hapa inakwenda kukata hayo matatizo yote.
Naam. Hii hapo ni dawa pia.
Hii hapa ni dawa, lakini hii dawa imetengenezwa kwa mfumo wa maji. Matumizi yake ni unamimina kwenye nanili. Ngoja nikuonyeshe.
Naam. Wakati anaendelea kufungua mtazamaji, hapa tulipo upepo ni mzuri kweli, na tunazidi kukuletea products hizi na kufahamu zaidi zinatumika vipi, zitakusaidia vipi wewe mtumiaji, na hapo mambo yanazidi kuwa mazuri kweli. Hii ni Mentalactive, kipindi hewani ni hii ni Sessan Media, kipindi hewani ni Mentalactive. Nipo na Madam Jack, tunaweza tukaendelea.
Okay, matumizi yake unafungua hivi, afu unakata hii shield ya juu, then unamimina hivi vinanili viwili.
Naweza nikahonja
Ni dawa, unamimina humu viwili.
Ah, sawa, okay.
Ukimaliza unafunga vizuri.
Kama chuchu ya mtoto, naona hiyo kitu.
Ndiyo, unahakikisha unafunga vizuri. Lakini pia napenda kufahamisha hii ni bidhaa special kwa ajili ya mwanamke tu. Ukifunga unaingiza hivi sehemu za siri, afu
Mpandisha kidogo, pandisha.
unaingiza hivi, afu una push.
Unaingiza sehemu za siri. Yeah.
Yaani unahakikisha umeshikilia hivi, dawa yote imeingia humo ndani, na unatoa hivi, bado umeshikilia hivyo hivyo, unatoa, then unatulia kwa dakika 10. Ukitulia kwa dakika 10 unaenda kunawa. Baada ya kunawa sehemu za siri, ndiyo unanawa, then unaweza ukalala.
Unaenda kuosha sehemu za siri kule ambako umetia dawa. Yeah.
Na baada ya hapo, baada ya kutumia hiki hapa, unashauriwa ukioshe kwa maji ya vuguvugu, yani sio ya moto sana wala sio ya baridi sana.
Naam. Tusalie hapo hapo kwenye hiyo dawa.
Yes.
Pengine ina muda sahihi wa kutumia, kwa sababu ukienda hospitali kuna dawa, ukipewa dawa unaambiwa tumia 2 mara 3, 2 mara 4, 2 mara ngapi.
Ndiyo, ndiyo.
Sisi matumizi ya dawa hizo yamekaa namna gani?
Okay, matumizi ya dawa hii ni jioni, kila siku jioni muda wa kulala. Na ukifululiza siku 7, yani unashauriwa ukiwa unatumia hii dawa, mambo mengine uachane nayo. Ukifululiza siku 7, ilo tatizo la fanga sugu, UTI, miwasho, harufu mbaya sehemu za siri inaweza ikakata.
Naam, mtazamaji, kwako wewe dada unayetuangalia, hii dawa inaweza ikakusaidia sana. Ni special kwa wadada, si ndio?
Ndiyo.
Inatoa nini?
Inatoa fungus, UTI sugu, miwasho sehemu za siri, harufu mbaya, lakini pia kwa wale ambao wanakuwa wanapata maumivu wakiwa wanashiriki tendo la ndoa, hii hapa kiboko yao.
Aha. Naam. Naam. Okay, tunaweza tukaendelea. Nadhani kwa kuelezea kwa undani zaidi, nimeona kuna maua pia inakuwa ina harufu nzuri eh?
Ndiyo, hii hapa harufu yake ni nzuri sana. Ndio maana unaambiwa inatoa harufu mbaya sehemu za siri.
Naam. Tuna products nyingine hapa.
Ndiyo. Lakini kabla hatujatoka kabisa kwenye hiki hapa, naomba nielezee hiki. Inaitwa Refined News Essence.
Sasa tukafanya hivi. Trending news and sense.
Essence. Yes.
Hii hapa kazi yake.
Hii hapa unaweza ukatumia Refined News na Femicare kwa wale ambao tatizo lao limeshakuwa chronic, PID sugu. Hii hapa ni kiboko yao. Lakini pia kuna wale ambao wanakuwa na tatizo la mimba kuharibika ama mimba kutoka, kuna wengine wana matatizo kama hayo. Kuna bidhaa nyingine inaitwa Zaminocol. Bahati mbaya hapa leo siko nayo. Unaweza ukatumia Zaminocol na hivi hapa Refined News na Femicare kumaliza hilo tatizo la mimba kuharibika.
Naam. Okay. Tuna hii hapa inaitwa BF Suma Reishi Coffee.
Yes.
Yes, coffee.
Yes, coffee.
Mimi nataka kufahamu about coffee.
Unataka kufahamu about coffee? Okay. Coffee, ngoja nikuonyeshe kwanza ilivyo.
This is coffee jamani. All right.
Hii ni coffee.
Tufahamishe zaidi.
Ukiangalia vizuri imeandikwa 4 in 1 Reishi Coffee. Yaani unatumia mara moja.
Kwa
Yaani unatumia kwa mfano mara moja ukiwa umechemsha maji glasi moja.
unatia glass moja. All right.
Yes, glasi moja.
Yeah.
Na hii ngoja nielezee, ni kahawa ambayo inasaidia kutoa sumu mwilini, inasaidia kuimarisha kinga ya mwili, lakini pia inasaidia kuimarisha kwa wenye tatizo la figo, ini na moyo. Inasaidia kuimarisha hivi vitu. Na ni nzuri sana kwa wale ambao wametumia sana madawa ya hospitalini.
Unakuta sasa damu zimechafuka ama wengine sumu imezidi mwilini, wanashauriwa sana kutumia hii bidhaa.
Kuna watu wanasema kwamba kahawa inasaidia kuepusha usingizi, alafu unakuta mtu anaitumia kwa fujo.
No, hii hapa haiepushi usingizi na ni kahawa ambayo ukitumia sio kwamba itakuzuia eti ulale, hapana. Ni kahawa ambayo imetengenezwa bila kuwekewa kemikali yoyote, lakini pia ni kahawa ambayo tayari ina sukari, ina maziwa na ina asali. Kwa hiyo kazi yako ni kuchemsha tu maji na kumimina, then unamimina maji unakunywa.
Okay. Kitaalamu hii mtu unaweza kutumia kwa muda gani package moja kama hii?
Of course unatumia mara moja.
Mara moja. Kikombe kimoja inatakiwa imeisha.
Mara moja, ndio.
Ni ya maji maji au ni unga?
Hiyo ipo kwa mfumo wa like sukari.
Sukari.
Yes.
Oh yeah. Inapatikana kwa shilingi ngapi?
Boksi yake 45,000. Lakini pia kwa ukitaka kuchukua kwa ambasada wao anaweza akakuuzia hiki kipaketi, mimi nauza 2000.
2000.
Wapo wanauza 3000 mpaka 3500.
Okay, mtazamaji, nadhani umefahamu mengi kuhusiana na products za BF Suma. Kwa kumalizia, kwa sababu tuna imani kwamba mtazamaji, especially kwa wewe mtoto wa kike, kuna dawa hii hapa na imani kwamba hii itakusaidia sana na umejifunza mengi.
Ndio.
Kwa kumalizia, labda tungependa kufahamu unapatikana maeneo gani? Mtu akitaka kuwapata zaidi anaye karibu.
Yes. Kabla ya kufahamu tunapatikana maeneo gani, naomba kwanza nielezee kwa wale ambao labda wanahitaji kuwa ambasada wa BF Suma, kwa wale ambao wanahitaji kuwa agent, wanaohitaji kuwa hivyo. Kwa mtu ambaye anahitaji kuwa agent wa BF Suma, kianzio ni shilingi 46,000. Na kwenye hiyo 46,000 unapatiwa vipati 10 vya kahawa kama hivi 10, alafu unapatiwa na kitabu cha BF Suma na kile kibrifi cha kukaa hapa kama kitambulisho cha BF Suma. Okay? Na baada ya hapo utakuwa umeshajiunga, yani utakuwa tayari ni ambassador wa BF Suma. Lakini pia BF Suma kuna fursa jamani. Afu BF Suma ni sehemu sahihi. Kwa sababu naweza nikakwambia hii bidhaa tunauza 40,000, lakini pia kuna faida ambayo mimi nitapata mimi kama mwanachama wa BF Suma, tofauti na bonus ambayo napata kila mwisho wa mwezi.
Okay.
Umeona? Lakini pia ukijiunga BF Suma kuna watu wanaoshinda safari, kuna watu wanaoshinda magari. Umeona eh? Kwa nafikiri kuna ndoto za, yani kuna sehemu ya ndoto yako unaweza ukafikia kupitia kampuni ya BF Suma.
Yes.
Sehemu sahihi.
Kwa kumalizia basi, tunapatikana vipi mtu akitaka kutupata kimawasiliano zaidi?
Okay. Okay. Nimesema kwa Arusha tunapatikana Kondo Hotel pale Kaloleni, lakini pia kama kuna mtu anahitaji maelezo mengine zaidi kuhusu BF Suma, nambari zetu za simu ni 06 86 26 46 66.
06 86 26 46 66.
Yes, ama Instagram Jackie Healthcare.
Okay.
Yes.
Mtazamaji, umefahamu mengi. Kama una matatizo kulingana na product ambazo tumezitangaza mahali hapa, unaweza ukafika basi kwa ajili ya kuzitumia kuona ni jinsi gani unaweza ukatatua tatizo ambalo limekuwa likikusumbua kwa muda mrefu, especially kwa wale watu ambao kuna swala la UTI sugu nimesikia hapa, kuna masuala ya watoto wa kike, kama unasumbuliwa na masuala ya hedhi, harufu kutoka sehemu za siri na mengine kama hayo.
Ndio.
Product hizi ni imara na zinaweza zikakusaidia sana.
Ndio.
Mimi sina la ziada mpaka kufikia hapo. Nilikuwa nipo na Madam Chuck. Do you have anything?
Yes, I have anything. Lakini pia kwa kumalizia nielezee kwamba BF Suma tunazalisha product, yani kwa magonjwa kama vidonda vya tumbo, bawasili, wale wenye tatizo la mifupa, yani dawa za aina zote zipo. Sio kwamba tuna dawa hizi chache, hapana. Dawa za aina zote zipo.
Okay.
Yes.
Itoshe kusema kwamba asante sana kwa kameramani wangu kwa siku hii ya leo ambayo amehakikisha sisi tunaweza kuonekana hapa vizuri nyumbani kwa Madam Jacqueline, anaitwa Franco Graphics.
Ndio.
Ukimtafuta huyu mambo yatakuwa uzuri kweli. Mpaka wakati mwingine, kwa heri kwa sasa.